Na basi tukiendelea mbele ni kwamba huku sikukuu ya leba ikikaribia, wafanyikazi walio chini ya vyama vya UASU, KUSU, KUDHEIHA na KOTU wanafanya mkutano na maafisa wa shirika la leba ulimwenguni ILO. Mkutano huu ambao umehusisha Wizara ya Leba unanuia kurahisisha kutatuliwa kwa mgogoro kati ya wafanyikazi na waajiri. Mwanahabari wetu Evans Asiba anafuatilia taarifa hiyo kutoka Nakuru.
Mashirima, ulivyosema kweli, mkutano huu ulimeanza tu mwendo wa saa 3 hivi ukishirikisha Wizara ya Masuala ya wafanyikazi nchini pamoja na ile shirika la wafanyikazi duniani pamoja na vikundi tofauti tofauti, tuseme kwamba miungano ile ya wafanyikazi nchini ikiwemo KOTU na pamoja ulivyosema pia wale wanaoshirikiana masuala ya niseme kwamba vyuo vikuu. Na moja kwa moja tu nami hapa hivi ni Chief Executive Secretary katika kutoka Wizara ya Masuala ya wafanyikazi nchini ambaye tutakuwa tu tukizungumza naye atuambie pengine kiundani kuhusiana na warsha hii ya siku 4. Mheshimiwa, tu ukianza kwa kujitambulisha, pengine tuambie tutarajie mambo yepi katika warsha hii ya siku 4 hapa Nakuru?
Asante sana. Jina langu ni Abdul Bahari, Chief Administrative Secretary katika Wizara ya Wafanyikazi na Huduma za Jamii, na tuko hapa Nakuru leo tukiwa na International Labour Organization, Ministry of Labor, KOTU na pia UASU, hasa wale viongozi ya wafanyikazi katika elimu ya juu. Lengo letu hasa ni kuhakikisha ya kwamba kwa sababu kumekuwa na mvutano nyingi juu ya mambo ya wafanyikazi na uwakilishi wao, juu ya mshahara, juu ya mambo zingine pia, na ni mzuri sana tuweze kufahamiana na tujue, tujifunze ni vipi shughuli kati ya wafanyikazi na waajiri hasa katika elimu ya juu zinaweza kuendeshwa kwa njia bora zaidi. Hilo ndio lengo letu, na tumewaleta wale wajuzi kutoka ILO, International Labour Organization, wako hapa nchini kwa mwaliko wetu sisi tukiwa wizara, ndio inatuwezesha sasa kukaa hapa siku 4 zijazo, ndio tuweze kuendeleza ni vipi tunaweza kuboresha uhusiano yetu.
Pengine tu tuseme kwamba hapo mwaka jana tuliona wale wahadhiri wakishiriki katika mgomo uliodumu zaidi ya siku 70. Mna mpango ipi kuhakikisha kwamba iwapo kutakuwa na mambo kama haya si kwao peke yao, niseme kwamba wale wote walio katika wizara yenu, ni vipi mnahakikisha kwamba hamkutachukua muda mrefu kuweza kumaliza migogoro kaa hiyo?
Basi asante sana. Kwanza jambo la muhimu ni sisi sote tufahamu hii mpango ya utaratibu kati ya wafanyikazi na waajiri unaendeshwa kwa sheria gani. Ikiwa tutafahamu hiyo, basi tutahakikisha ya kwamba hakuna yule yeyote anaweka kando hiyo ushirikiano, hiyo utaratibu. Kama wamejifundisha, itakuwa ni wajibu kwa upande wote, ikiwa ni mwajiri, ikiwa ni mfanyakazi, kuhakikisha ya kwamba ametii ile mwongozo ambao anatuongoza katika ushirikiano huo. Na hilo ndio jambo la kwanza. Ya pili, pengine hatutakuwa nazo kwa sababu ikiwa tumefahamiana vizuri utaratibu ule huko, na ikiwa pengine hawataweza kukubaliana, utaratibu wa sheria kutatua jambo kama hilo litakuwa linafanyika. Utakuta ya kwamba mara nyingi aidha waajiri ama viongozi wa wafanyikazi ndio wanafutilia mbali hiyo utaratibu, ndio utaona watu wafanyikazi wameingia barabarani wakiandamana na kuwa na migomo. Basi ile utaratibu ule ambao tutafuata sasa kuanzia saa hii kulingana na dunia vile inakaa, Na vile haya mambo yanaendeshwa katika ulimwengu mzima, ni muhimu sana kujaribu kupunguza friction yote ambayo itakuwa inatokana ama mzozo wote ambao utatokana na jambo kama hili, kwa sababu waajiri ni muhimu, wafanyikazi ni muhimu, na ni muhimu zaidi kwa sababu hawa ndio wanaleta ile wakati wao, na mwajiri pia analeta rasilimali yake, na ikiwa watashirikiana kwa njia nzuri, hapo ndio kutatokea faida, hapo ndio kutatokea uajiri zaidi, na wawekaji rasilimali pia watakuwa wanafutiwa kwa hii nchi, kwa sababu wanajua kwamba hii ni nchi ambayo inatawaliwa na utaratibu kama huo ambao unajulikana katika ulimwengu mzima.
La mwisho kwako, hebu tuambie tu pengine mwito wako ni upi kwa vile niseme kwamba kundi ya wafanyikazi nchini hasa tu kwa mwito wako tu kwao ni upi?
Mwito wetu ni ya kwamba yale ambayo tutajifundisha hapa watapia eleza, wataeneza kwa wafanyikazi wenzao, ndio wasiweze kuwa na pressure ambalo pengine halitawasaidia. Mara nyingi utakuta ya kwamba viongozi wanasukumwa kwa ukuta, basi wanalazimika kutangaza strike, mgomo. Kwa hivyo ikiwa wafanyikazi pia watajua kuna utaratibu ambao wanahudumiwa sawa sawa na haki yao itatimizwa na mwajiri pia haki yake italindwa, basi kila mtu atakuwa na ile confidence na atakuwa anaamini na atatii ule utaratibu ambao umewekwa.
Mwana Hamisi, ulivyosikia huyo ni bwana Mheshimiwa Abdullahi Ibra Bahari akiweza tu kutupa ufafanuzi wa warsha hii ambayo imeanza kwa siku 4 sasa, itakuwa hapa kwa siku 4, akiweza tu kutuambia mambo yapi wanayotarajia na ni zipi njia zipi watatumia kuhakikisha kwamba iwapo kutakuwa na mgomo katika wizara tofauti tofauti au miungano tofauti tofauti wataweza kukamilisha na kwa kuseme tu kwamba kusaidia waweze kurudi kazini kwa wakati ufaao. Kutoka jimbo la Nakuru kwenu studio, langu jina Evans Asiba.